Alhamdulillah, ni mapokezi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania leo tarehe 9 mwezi wa 8 katika hadhara kubwa ya kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hapa katika Madrasatul Azhari Mtoni Mtongani. Karibu sana. Naona mwenyekiti anapokelewa na viongozi mbalimbali, mashehe wa kimlaki wakibadilishana maneno mawili matatu. Yote haya amekuja kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
kwa sababu Al-Azhari ni ya kwake, naye ni mmoja kati ya wana Azhari hii ya Dar es Salaam na ile kule ya Koma. Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, mwenyekiti wa Jumuiya ya Walimu Wafundishao Qur'ani Tanzania JUAKUTA. Musa Salum, falyatafadhal mashkura.
Bismillah walhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhili zake na neema zake mbalimbali, hasa kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu, kwa kuletewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama mkombozi wa ulimwengu huu, kiongozi wa binadamu wote na wasiokuwa binadamu pia, ambaye ametumwa hali ya kuwa ni rahma kwa viumbe wote. Lakini nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo tumekutana katika hadhira hii ya vijana wetu wa Al-Azhar min Jazirat Al-Khadra, lakini pia Al-Azhar waliopo hapa Dar es Salaam. Nimshukuru sana Sheikh Hamza, mudir wa madrasa, na wenzake wote kwa kutuandalia hafla hii muhimu sana. Leo kwa hakika leo nimewasikia ya Dar es Salaam. Hawa wanakwenda kuwa mapacha wa nuri, na ninaamini mtakuwa mmewapa baraka zenu. Nilikuwa naongea na Sheikh Abdullah Harun hapa, anasema mashaallah vijana wako vizuri. Na mimi niwashukuru sana, mmefanya kitu kimeonekana. Mungu atawalipa kila la kheri. Lakini kwa kuzingatia wakati, muda umekwenda sana, wa minan nawadir, sasa hivi saa 6 takriban na nusu, wengine kuendelea kuwepo katika hafla huwa tunakimbia kimbia, lakini leo tuko nyumbani, tumeendelea kutulia. Maneno yamekwisha semwa, Sheikh Talib amesema, Sheikh Mbwera amesema, lakini inanidhihirikia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, utafika wakati katika umma wangu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapenda sana mambo matano na kusahau matano. Awalan, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah, watu watapenda zaidi dunia na watasahau akhira. Dunia tutaipenda zaidi na tutasahau akhira, kwa maana tutafanya mambo mengi zaidi kwa ajili ya dunia ambayo ni mazra'atun lil akhirah, lakini tutaisahau akhira yenyewe. Ndio wakati huu tulionao sasa, dunia ambayo min awsafiha taghurru, tadhuru wa tamurru. Dunia inadanganya, dunia na imewadanganya wengi sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Dunia imewadanganya watu wengi sana, na baada ya kuwadanganya imewadhuru pia. Watu wamedhurika na dunia ikawaacha. Sio wao wameiacha dunia, maana dunia unatakiwa uiache kabla haijakuacha. Tarakta dunya ami dunya tarakatka, unatakiwa dunia uiache, usisubiri ikuache. Imewadhuru, lakini pia tamuru, dunia inapita, inaondoka, haitakuwa maisha. Kuna maisha baada ya dunia. Sasa watu watapenda zaidi dunia na watasahau akhira. Lakini thani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayuhibbuna almala, wa yansawna alhisab. Watu watapenda mali sana na watasahau hisabu, kiasi kwamba yale mapenzi yao katika mali hawatajali hata chumo ya mali hizo. Alimradi mtu akusanye tu mali, kwamba ameipata kwa njia ya halali au ya haramu, watu hawaangalii. Na ndivyo walivyo leo, watu wanakusanya mali kwa njia za haramu na wanasahau kwamba kuna hisabu siku ya kiyama, utaulizwa juu ya mali yako, min aina iktasabta wa fima anfaqta, umeichuma kwa njia gani, hata pia umeitoa kwa njia gani, utaulizwa. Watuhibuna almala watansawna alhisab. Lakini thalithan, jambo la tatu wakasema watuhibuna almakhluq watansawna alkhaliq, au wayuhibbuna almakhluq wayansawna alkhaliq. Watu watapenda viumbe, watamsahau muumba. Yani utampenda mtu kiasi kwamba uko tayari kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wa namna hiyo, wanawaabudia watu, wanawaabudia viumbe mbalimbali, wanamsahau Khaliq, kiumbe muumbaji ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utafika watu watawapenda viumbe na kumsahau muumba. Ni wakati wa hatari sana huo ambao umedhihiri katika nyakati tulizonazo. Lakini jambo la nne, rabi'an, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuhibbuna qusur wa yansawna alqubur. Watu watapenda majumba makasri, majumba makubwa makubwa, na kushindana kabisa, fil bunyan, watakuwa wanashindana kabisa katika ujengaji wa majumba makubwa makubwa marefu marefu ya fakhri. Wayansawna alqubur, na watasahau makaburi ambapo watakwenda kulala katika mwanandani, kiasi kwamba mtu atakuwa peke yake katika giza la peke yake. Yale majumba atayaacha na watarithi watu wengine na watatumia watu wengine. Ndio wakati ambao tulio nao. Wayuhibbuna alqusur wayansawna alqubur. Hii ni simu ya mke wangu. Asalamu alaykum. Unani sio? Asante. Binti mufti huyu anasumbua. Wayuhibbu alqusur wayansawna alqubur, watapenda makasri watasahau makaburi. Lakini khamisan, jambo la tano, Mtume akasema yuhibbuna almaasiya wayansawna tauba, watapenda maasi na watasahau toba. Watafanya maasi na watasahau tauba. Mantiki ya hadithi ni kwamba yote haya yanawezekana ukaitumia dunia lakini usisahau akhera. Ukachukua mali lakini isikufanye kwamba ukasahau akhera. Ukapenda viumbe au watu lakini pasina kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaona majumba mazuri lakini usisahau kaburi. Lakini pia unaweza ukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini usisahau tauba. Wayuhibbuna al-ma'siyah wa yansawna at-tauba. Sasa ikiwa unapenda tu maasiya pasina tauba, hilo ni jambo baya sana na ni jambo la hasara kubwa kabisa. Sasa hali ikiwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitachofuata ni mabalaa mbalimbali katika jamii, vifo, ghafla, mashakil, masaib, kila jambo litatokea katika wakati huo. Haya ni mambo matano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, na kila moja ukilichambua, ukilichukua moja tu katika hilo, inaweza ikawa ni mada tosha ya saa nzima, mada tosha ya saa nzima kuiangalia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan, kwa hakika, kwa kuzingatia wakati, tungemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam vya kutosha, ambaye ndiye sayyidul kaunain wathaqalain, al-insanul kamil, an-nurul khalid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na walillahi alhamdu, sijapata kuona hadhara iliyotulia kama hii. Sijui siri yake ni nini. Ni Mtume Muhammad, sio mbuyu. Nani anasema mbuyu? Wewe Firdaus, wewe unajua unafuata fuata sana mibuyu, sio mbuyu. Siri yake ni rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Lakini akhiran nitoe kilmatu shukri kwa niaba ya Al-Azhar, Azhari zote ya Koma, ya mjini hapa. Nitoe shukrani kuwashukuruni nyote wana wa Azhar mliopo hapa kwa kuhudhuria katika hafla hii, na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wengi mmehudhuria na jambo limekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Ila kuna nafasi moja MC ya kuitaja, anapokuwepo Sheikh Mziwanda lazima uniarifishe kwa kofia ile kwamba mimi ni mwenyekiti wa mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Ili lazima useme ili Mziwanda asikie. Na juzi mnajua tulichokifanya. Ilikuwa juzi jana? Mnajisahulisha sio? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.